CCM haizunguki kutetea bandari. Bandari itajitetea kutokana na efficiency yake. Bali CCM inazunguka kukanusha upotoshaji unaofanywa. Mfano, wamesema juzi kwamba baraza la mawaziri hatukuupitisha mkataba. Ni uongo. Mimi ni mjumbe wa baraza la mawaziri na katika toka nimeteuliwa kuwa waziri sijawahi kukosa kikao cha baraza la mawaziri. Tumeujadili mkataba na kuna mambo wanachanganya. Kuna dhana ya kuuza, kuna dhana ya kubinafsisha na kuna dhana ya kuweka mwekezaji. Ni vitu viwili tofauti. Wana mambo walisema kwamba mkataba hautambui uwekezaji wa TPA. Ukiusoma mkataba kwenye utangulizi preamble, wametambua uwekezaji uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwenye bandari. Kwa hiyo kinachotokea, na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wanasiasa wenzetu, tuijadili hoja ya mkataba, tujadili hoja. Tusifike mahali kudhalilisha mamlaka ya rais na urais wa nchi. Matokeo yake, baba wa taifa aliwahi kusema alivyostaafu, alisema katiba hii ikimpata rais dikteta anaweza kuwa dikteta kweli kweli. Tuna bahati, tuna rais ambaye ana open door policy, tuna rais ambaye anataka majadiliano. Tusidhalilishe identity ya rais, tusipotoshe Watanzania kwa sababu hawa wote hawajausoma mkataba. Sisi Watanzania tuna tabia, tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini viongozi wa dini, tunawaamini viongozi tuliowapa mamlaka. Ni rahisi sana kupotosha wananchi pale ambapo kiongozi ameamua kusoma jambo na kulitafsiri kwa ajili ya maslahi yake ya kisiasa. Bandari sisi wakulima tuna maslahi nayo. Mwenyekiti, makamu, nikupe mfano. Kwa kuwa efficiency kwenye bandari haipo, mfanyabiashara anayenunua parachichi Njombe ili atumie poti ya Mombasa analipa dola 9,000. Lakini akiitumia poti ya Dar es Salaam atalipa dola 4,000. Kwa hiyo nia yoyote inayofanywa na serikali kwa ajili ya kuongeza efficiency kwenye bandari, maana yake itatugusa sisi wakulima. Nchi hii haiuzi rocket, nchi hii haiuzi ndege, nchi hii haiuzi magari, nchi hii inauza mazao ya kilimo. Mwaka 2021 korosho zilizokuwa zinasafiri kupitia bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu tu ya kutokuwa na connection na transshipment, korosho zilikaa bandarini zikakutana na msimu wa West Africa. Matokeo yake bei ya korosho ikaanguka. Nataka niwahakikishie Watanzania, sisi kama mawaziri tuliupitia mkataba. Sisi kama viongozi wenu mtuamini, baraza la mawaziri liliupitia mkataba na wala sio kweli kwamba hatukuupitia mkataba. Nimewasikia kule Kagera wamesema kwamba baraza la mawaziri halikuupitia mkataba. Sio sahihi. Tumeupitia, tumeuridhia na umeenda bungeni umeridhiwa. Na huu mkataba sio mkataba wa miradi. Ndani ya mkataba kuna kitu kinaitwa project company. Mradi utakapotekelezwa itasajiliwa kampuni hapo itakayoendesha mradi ule, na itasajiliwa kwa sheria za Tanzania, itaendeshwa kwa sheria za Tanzania. Kodi zitakazotozwa pale zitatozwa kwa sheria za Tanzania. Na kinachokabidhiwa mwekezaji hakizidi 8% ya shughuli za bandari, wakisoma shughuli zote zilizoko kwenye mkataba ule. Kwa nataka niwaambie wana CCM, nendeni kwa amani. Sisi watu wa Tabora tunataka efficiency ya bandari, mwekezaji aje, SGR inakamilika. Tumbaku ikitoka Tabora ikichakatwa Morogoro, ikienda kukaa kwenye ma warehouse Dar es Salaam, inaharibika ubora kwa sababu ya moisture, kwa sababu ya unyevu. Kwa hiyo tutakapokuwa na SGR ambayo inapita Morogoro, tumbaku yetu itaenda bandarini, itaondoka. Sasa hivi serikali inajenga pale kituo cha kibiashara cha mazao. Tunahitaji bandari inayofanya kazi. Niwaombe jambo moja tu mwenyekiti, kwa kuwa uko kwenye kamati ya maridhiano, waambie wenzio unaokaa nao. Taifa hili litajengwa na sisi sote, na simbo ya taifa ni rais, na aliyetengeneza haya mazingira kwa kutumia sheria hizi hizi zilizotumika kuwanyima mazingira haya ni rais aliyoko madarakani. Wasitengeneze fursa ya kujenga uhalali wa wahafidhina ambao wanaamini katika mikono ya nguvu kuongoza nchi, kuifuta hii fursa katika taifa letu kwa kila siku kumtukana rais aliyoko madarakani. Hii sio haki kwa taifa letu. Hawaitendei haki nchi yetu, hawaitendei haki demokrasia waliopewa ya kuweza kuongea na Watanzania. Na CCM haiendi kujitetea. Makamu, unakumbuka huko nyuma CCM ilikuwa inakaa kimya pale ambapo matusi yanapelekwa na uongo unapelekwa. Ulizunguka nchi hii kila kitongoji ukiwa katibu mkuu kwenda kuandu yale matatizo. Sasa hivi chama kimeamua kuwa proactive, kwenda kujibu hoja kwa hoja. Tujadilini hoja kwa hoja, tusijadili personality, tusijadili watu.